Basi sawa kaka, ngoja nifanye mchakato wa kutumia hiyo ya nauli saizi hapa. Eh, sawa.
Hivi nitaishi maisha haya mpaka lini? Na nini hatima ya maisha yangu? Maisha yangu yamekuwa magumu sana kwa sababu naishi wanavyotaka wao na si vile ninavyotaka mimi. Natakiwa kuishi maisha yangu. Lazima niachane na hii kazi, lazima niachane nayo. Sitojali nini kitakachotokea kwenye maisha yangu, sitojali nini nitapoteza kwenye maisha yangu.
Halo boss. Ndio, nimeshaupata. Mzigo ninao hapa. Ah, basi subiri, kuna dogo namsubiri hapa, mzigo unakufikia hapo hapo ulipo. Sawa, niamini boss. Siwezi kukuangusha kabisa. Poa.
Maokoto. Max, nini hii? 5,000? Siku mbili 5,000? Nakuamini sana Max. Sio kuendea mambo kama haya Max. Nini hii sasa?
Chuma, nahitaji kuachana na hii kazi kwa sababu nimeifanya kwa muda mrefu sana na mpaka sasa sijafaidika na kitu chochote zaidi tu ya kuonekana mbaya mbele ya macho ya watu na kuishi maisha ya wasiwasi. Nahitaji kuishi maisha yangu.
Bwana mdogo Max, nimekufundisha maisha. Mimi ndo niliyekulea. Leo unasemaje?
Kama ulivyonisikia Chuma, nimekutumikia kwa muda mrefu sana, hivyo kwa sasa nahitaji kuishi maisha yangu, niache niende.
Sawa Max, nitakuacha huru. Yeye naomba umalizie jambo hili moja la mwisho. Huu mzigo inatakiwa upeleke kwa boss Kijicho PLC Station 2. Na baada ya hapo nitakuacha huru. Waishi maisha yako. Live your life.
Nakuamini kijana. Sawa Chuma, hii ni kazi yangu ya mwisho mimi kuifanya kwako, na baada ya hapo naomba tusitafutane tena.
Ndiyo bosi, nimeshatuma mzigo, hivyo tarajia kupokea muda wowote kuanzia sasa. Ila muue huyo kijana baada ya kupata huo mzigo. Hakikisha unamuua kabisa. Sawa sawa.
Kaka samahani. Naitwa Bitra.
Saidie.
Haujafungua begi hadi sasa, na mawazo yako unafikiri umebeba madawa ya kulevya kama ilivyo kawaida, ila kwenye hilo begi kuna fedha takriban milioni 10. Unachotakiwa kufanya ni kwenda mbali na mji huu na kwenda kuzitumia hizo fedha kwa ajili ya maisha yako, na hapo ndio utakuwa umemaliza.
Bitram, nashukuru sana kwa msaada wako. Umekuwa msaada mkubwa sana kwenye maisha yangu. Lakini vipi kuhusu wewe huko uendako? Utatembea kwa mguu au nikupatie hizi pesa kiasi zikusaidie huko njiani?
Usihofu kuhusu mimi, wewe nenda.